Maendeleo ya ushirika, oye oye, maendeleo ya uchumi pamoja.
Ushirika, ushirika, ushirika kwa ushirika kwa. Nami pia ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema aliyetujalia wana ushirika wote kuweza kukusanyika hapa siku ya leo ya tarehe 18 katika siku hii ya maadhimisho ya Jukwaa la Maendeleo ya Ushirika la pili la mkoa wa Dodoma. Kabla ya kuzungumza yale machache, ningependa kwanza nitambulishe walioko meza kuu ili tuweze kuendelea na ratiba ambayo inafuata. Nianze na kule mwisho kabisa kule tunaye dada yetu Felista kutoka Morogoro ambaye tutakuwa naye leo. Tafadhali naomba usimame wapungie wanaushirika wa mkoa wa Dodoma mkono. Hapa katikati tunaye dada kutoka TFC. Tafadhali karibu simama wapungie mkono. Lakini pia tunaye mwakilishi kutoka benki yetu ya ushirika ya Kilimanjaro Cooperative Bank, yani KCBL. Tafadhali simama wapungie mkono. Lakini jirani yake tunaye mwenyekiti wa wenye viti wa vyama vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS katika mkoa wa Dodoma. Tafadhali simama wapungie mkono. Lakini hapa jirani yangu tunaye mtu ambaye anatusaidia katika kutafasiri lugha. Tafadhali nawe simame wapungie mkono. Asante sana. Baada ya utambulisho huu, nichukue fursa hii kuwakaribisha wanaushirika wote wa mkoa wa Dodoma katika jukwaa hili la pili ambalo tunaazimisha leo na kesho. Kimsingi majukwaa haya yameanza tangu mwaka 2016 na wazo la kuundwa kwa majukwaa ya ushirika lilianzia hapa kupitia vikao vya kamati za elimu mikoa ambalo liliazimia kwa pamoja kuunda majukwaa ya ushirika. Na kwa nini yaliundwa majukwaa haya ya ushirika? Ilionekana kuwa wanaushirika hawana chombo cha kuweza kuwasemea ili waweze kuzungumza mambo yao kwa pamoja na kutafuta suluhisho au ufumbuzi wa changamoto ambazo wanakutana katika kutekeleza shughuli zao za kila siku. Kutokana na sababu hii, ilionekana kwamba iko haja ya kuwa na majukwaa haya ili wanaushirika wakutane kwa pamoja, waweze kubadilishana uzoefu, waweze kuelimishana, watu wajifunze mambo tofauti tofauti kutoka kwenye vyama tofauti tofauti, ili mwisho wa siku waje na malengo ya pamoja ya namna ya kuimarisha ushirika katika maeneo yao. Kwa hiyo nami nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote. Ninachoomba, tangu mwaka 2016 unaona kuna miaka mingi hapa imepita. Sasa sisi tunazungumzia jukwaa la pili, manake hapa katikati ni kama tulilala. Majukwaa haya kimsingi waga yanafanyika katika ngazi za wilaya na mikoa, na majumuisho yake au maazimio yanayotokana na majukwaa yale waga yanapelekwa katika majumuisho ya maazimisho ya siku ya ushirika duniani. Sasa ukiangalia, nilikuwa najiuliza kwa nini jukwaa la pili wakati wenzetu Morogoro, ndio maana tumewaita hapa, nadhani watawaeleza wao wameshafanya majukwaa mangapi. Lakini mimi ninachoamini katika maisha siku zote huwa naamini katika uthubutu wa kujaribu.
Ili neno kusema kwamba ni jukwaa la pili, mi kwangu halina maana sana. Tunachopaswa ni kujaribu kuungana, kuweza kujifunza mambo tofauti tofauti, ikiwezekana tuweze kuwavuka hata wale ambao wameanza kufanya majukwaa miaka mingi iliyopita. Ninaamini tukiungana kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo lengo la jukwaa hili kama nilivyokwisha kusema, mimi nachoweza kusema kwanza, kuna improvement inayoweza kusema. Mwaka jana tulifanya jukwaa la kwanza, tulikuwa na washiriki wachache ukilinganisha na mwaka huu. Tuliweza kushirikisha vyama 12, tena vyama vya ushirika wa kifedha tu. Lakini mwaka huu tumeweza, hapa tuko zaidi ya vyama 28. Naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo ukiangalia tunakuwa. Kwa hiyo ninachoomba wana ushirika wa mkoa wa Dodoma, tuwe wamoja, tushikamane, tubadilishane uzoefu ili tuweze kufikia maendeleo endelevu kama ilivyo ni nini hii wanasema slogan, kauli mbiu, kama inavyosema kauli mbiu ya jukwaa la mwaka huu kwamba ushirika kwa maendeleo endelevu. Hatuwezi kufikia maendeleo endelevu kama hatutakuwa na ushirikiano thabiti. Ninachowaomba, jukwaa hili litafanyika kwa siku mbili. Leo tutajikita katika mafunzo. Yako mafunzo yatatolewa na wataalamu wabobezi katika kila eneo. Kuja kwako hapa usije tu kusherekea kimazoea mazoea, bali ukapate kujifunza katika mambo yote yanayoenda kufundishwa siku ya leo, ili utakapotoka hapa basi na wewe ukawe mwalimu wa kuweza kufundisha wanaushirika wengine ambao kuweza kupata fursa hii ya kujumuika pamoja nasi. Kwa hiyo niwaombe wanaushirika wote tulioko hapa, tutumie muda huu vizuri, tushirikiane, tuelimishane, tujifunze ili tuweze kufikia maendeleo endelevu kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Pamoja na ushirika huu ambao tunauzungumzia wa kifedha, tuna vyama vya kilimo na masoko, tuna watu wanajihusisha na nyama na vyama tofauti tofauti. Lakini mwaka huu tumeona tuifanye tofauti zaidi. Maana tunaposema ushirika sio kwamba tushirikiane tu hapa katika dhana ya kifedha au kilimo, tunahitaji kwenda mbali zaidi. Ndio maana hapa tumewaalika watu tofauti tofauti ili kuonyesha dhana hii ya ushirika kwa vitendo. Kwa nini nasema hivi? Tunashirikiana katika mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kwenye harusi, kwenye sherehe mbalimbali, lakini wakati mwingine tunasahau kwamba kuna jamii nyingine ambayo tunahitaji nayo kuiangalia kwa jicho la uangalifu zaidi. Tunao watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Na ukiangalia katika misingi ile saba ya ushirika, msingi mojawapo ni ushirikiano baina ya vyama vya ushirika, lakini inasema ushirika kujali jamii. Ndio maana leo hapa tuko na watu wa damu salama. Ni katika kuhakikisha kwamba pamoja na shughuli tunazozifanya za kimaendeleo, lakini tunahitaji kuangalia hawa watu ambao wana mahitaji maalum.
Wagonjwa. Tunahitaji kushirikiana nao kwa sababu hatuwezi tukawa na maendeleo tukiwa na watu wasio na afya njema. Kwa hiyo nitumie rai kuwaomba wanaushirika tuliofika hapa, pamoja na mambo mengine yote tutakayofanya, tutakayoenda kujifunza kupitia wataalamu wetu, tushiriki pia katika kuchangia damu. Ndio maana watu wa damu salama wako hapa ili tuweze kusaidia jamii inayotuzunguka pamoja na wenye mahitaji ya damu, ili tuweze kuwa na watu wenye afya nzuri, tuweze kufanya ushirika wetu uwe endelevu zaidi. Kwa hiyo ninaamini kama neno ushirika linavyojieleza, tutashirikiana katika aspect zote hizi. Hakuna kipengele tutakachokiacha nyuma. Tushirikiane, tujitolee damu, tuwasaidie wagonjwa, lakini tuweze kushirikiana na katika shughuli nyingine mbalimbali. Ninaamini kama walivyosema, Tanzania ni nchi yenye furaha. Kuna wimbo ulikuwa unaimbwa hapa mzuri tu, Tanzania yetu ndiyo nchi yenye furaha. Sasa nitashangaa kama utakuwa na furaha peke yako halafu wengine wamenuna. Hiyo itaonyesha ushirika tunaozungumza. Tunataka tushikamane, tuendeleze umoja wetu ili ushirika tuweze kutafasiri kwa vitendo kuliko kuzungumza mdomoni tu. Katika hili tumeanza kwa kufanya kwa vitendo, na ninaamini wana ushirika mlioko hapa tutaendelea kufanya haya kwa vitendo, kwa maana ya kufikia jamii na wahitaji wa mahitaji tofauti tofauti kama tulivyofanya mwaka jana. Nadhani tulifikia vituo kama vitatu kwa ajili ya kutoa misaada kwa jamii zile. Tulifika Hombolo, tulifika kwenye kituo cha kulelea watoto wenye wanaoishi katika mazingira magumu Kisadeti, lakini tulifika na kwenye kituo hapa cha wazee na walemavu. Kwa hiyo yote nikionyesha kwamba ushirika pamoja na mambo mengine tunajaribu kuangalia jamii ambazo zinatuzunguka ili tuweze kufanya mambo yaende vizuri. Kwa siku ya leo naomba nisizungumze mengi sana. Najua kazi iliyoko mbele yetu hapa kwa siku ya leo, kuna mada mbalimbali ambazo zinaenda kufundishwa, na nikijaribu kuangalia ratiba tuko nyuma ya muda sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wanaushirika tuliofika hapa tutumie muda huu vizuri katika kujifunza, maana tukisema vyama 28 ambao wameshiriki hapa, wakati tuna vyama 124 katika mkoa wa Dodoma, sisi ni wachache sana. Lakini sisi lazima tukawe chumvi, maana yake tukachachue hata chakula kile ambacho kimebaki kule nyuma, kwa maana ya kusambaza elimu na ujuzi mbalimbali ambao tutakuja kuupata hapa, ili tukikutana mwakani basi tuje tuzungumzie mafanikio, sio changamoto ambazo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara tunapokutana. Kwa hiyo niwaombe ninyi mliopata nafasi ya kushiriki leo, tunafahamu kwamba kuna watu hawakupata nafasi hii. Mtakapotoka hapa mtakuwa mabalozi wazuri wa kutangaza kwa mema, sio kwa mabaya, juu ya kazi ambazo zinafanywa na ushirika. Nadhani watu wote mnaona ushirika unafanya mengi na tutazidi kufanya mengi zaidi. Kwa hiyo ni tumaini langu kwamba tukishikamana hakuna lisilowezekana. Mimi huwa naamini katika uthubutu, siamini katika kushindwa. Ni vizuri uanzie nyuma alafu baadaye uje uwe wa kwanza. Maana wanasema yule anayecheka mwisho ndiye anayekuwa na furaha zaidi kuliko yule ambaye anacheka mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini kwamba wana ushirika wa mkoa wa Dodoma tukishikamana, tuna fursa nyingi za mazao, Kwa maana ya kilimo, tuna fursa nyingi za ufugaji. Tutumie fursa zinazopatikana katika maeneo yetu ili kuweza kuleta maendeleo kwa jamii zinazotuzunguka ili ile furaha iweze kukamilika. Maana tunaizungumza tu kwamba familia yenye furaha, lakini kama una kitu sidhani, maana utakuwa unacheka huku wakati moyo unanungunika. Furaha yetu itoke usoni, lakini itoke pia moyoni, tukimaanisha kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba tena tushirikiane kuanzia leo, lakini kesho ndio itakuwa kilele cha maadhimisho au maadhimisho ya jukwaa hili la maendeleo mkoa wa Dodoma. Nadhani kama tutakuja ikiwa hivi inaweza silete taswira nzuri sana. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha kwamba leo tulivyo hivi, kesho tuje tofauti. Natamani kuona hapa viti vyote vimejaa, yaani hata mgeni rasmi atakapofika basi aweze kuamini kweli haya tunayazungumza tunayaenzi kwa vitendo. Naamini hili linawezekana. Sisi wote tukienda kesho, tukija na watu watano watano hapa sikuna jaa. Inawezekana, haiwezekani? Kama inawezekana punga mkono. Basi nami najisikia vizuri kwamba kesho tutakwenda kujaza uwanja huu ili mgeni rasmi atakapokuja basi tuweze kuhitimisha maadhimisho haya vizuri, lakini tuweze kueleza changamoto pamoja na mafanikio yaliyopo katika mkoa huu ili maadhimisho haya tukutane tarehe 28 kule Tabora na wengine tukaendelee kujifunza zaidi. Maana katika maisha kuna mtu alisema kama wewe umeamka tangu asubuhi mpaka jioni hujapata chochote ulichojifunza, maanake siku hiyo ulikuwa uishi, ulikuwa unazurura tu. Na sisi tusikubali kuwa wazururaji, bali tuje hapa tujifunze, ili tukitoka hapa tuwe na kitu ambacho tumeongeza katika maisha yetu cha kuweza kutusaidia sisi pamoja na jamii nzima inayotuzunguka. Baada ya kusema haya, naomba tu nitamke mafunzo haya nimeyafungua rasmi ili sasa tuweze kuendelea na mada zilizoko mbele yetu. Asanteni sana.
Maendeleo ya